Msimtupie chupa. Hapana. Msimtupie chupa, acha aende tu polepole. Nimeona chupa tatu zinatupiwa. Yeye ni mheshimiwa. Sawa, asante bandu. Tawe mkachukua chupa ta.
Ah, wacha kelele, kelele. Order, order, order. Tuheshimu.
Karibu mtazamaji mpendwa, njoo tuelimizane na tuelezane yale yanayojiri kwenye ulingo wa siasa. Didmus Barasa atolewa mbio na asije akapewa hata nafasi hata kidogo ya kuweza kuhutubia mkutano uliokuwa na mbwembwe na mshike mshike pale Western, wakiwa wanasema ya kwamba Western ina support Edwin Sifuna 100% na hawataki mtu yote ambaye ana support William Ruto in Western region. So guys, watch the video and venye Didmus Barasa amepitia hard time, then I will come for more reaction. But please remember to kusubscribe, kulike na pia comment kwenye video.
Nisiendelee? Niendelee, nisiendelee? Kama mnakuja kunipiga, basi niwache microphone niende nyumbani. Ama namna gani? Basi wacha niende nyumbani basi. Ehe.
Chupa nyinyi. Nachukua nafasi hii kuwaletea rais wa sita, Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna, akuje hapa, atashika hiyo na ateremushe chini, na ni yeye peke yake atatuamshia area MP, Mheshimiwa Jack Wanami Wamboka. My brother, hii kipindi nimemaliza, wacha nikakunywe maji.
Spider, weka hizo za live hizi.
Mpaka usikie bwana, ndugu yangu, kwa sababu sitaki uzame. Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma, wanakupatia 100 100, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna.
Niendelee, nisiendelee? Niendelee, nisiendelee? Kama mnakuja kunipiga, basi wacha microphone.
I am going to organize a major meeting, we as Linda Mwananchi, this month here in Bungoma.
Bungoma just witnessed a funeral turned into a political ambush, and Didmus Barasa never saw it coming. July 4th, 2026, a burial. Jack Wamboka's brother laid to rest. But before the soil even settled, Edwin Sifuna grabbed the microphone and grabbed the narrative, locking Barasa into a trap disguised as protocol. "You will speak last," Sifuna announced. Simple words, deadly consequences.
Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga. Bana befwe mulembe.
Rewind to May 30th, same county, different burial. Barasa pulled a vanishing act mid-event, walking out with a chunk of the crowd. It was some sort of humiliation served cold to Edwin Sifuna. Kenyans still haven't forgotten about it.
Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nimesikia mkisema hapa nyinyi ni kina nani? Hata nyinyi. Nataka nichukue fursa hii kusema asanteni sana. Huyu ndugu yetu Mheshimiwa Didmus tumemzoea. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi. Ati wakati Sifuna anasimama kuongea, yeye anatoka anaenda kupangisha watu line wa kule 200. Hii ndio siasa tunataka tuwache nyuma katika taifa hili letu la Kenya. Kwani nyinyi ni wajinga namna gani?
Today, Sifuna served it back, piping hot. By forcing Barasa to speak last, he sealed every exit. No walkout, no dramatic storm off with a paid entourage in tow. Barasa was cornered like a chess piece, two moves from checkmate, forced to sit through his own political undoing in real time. Kenyans are calling it the Gachagua Ol Kalou special. Control the room, control the story.
And Sifuna didn't stop at strategy. He went for the jugular. He accused Barasa of bankrolling youths to heckle opposition leaders. Money politics, plain and simple. Then came the punchline that's now flooding timelines. Those getting paid 200 bob to chant should be demanding 500 shillings instead. The crowd roared. Barasa reportedly sat there, as one Kenyan put it, seeing with his mouth, present, powerless and out of moves.
Nikuambia, nitakuambia mpaka usikie bwana ndugu yangu, kwa sababu sitaki uzame. Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma wanakupatia 100 100, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga. Bana befu mulembe, Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu.
This is the same Barasa who once humiliated Sifuna in front of Bungoma. Today, the tables didn't just turn, they flipped clean over.
Mimi hakuna siku utanikuta ati napanga kikosi ya kwenda vita ati niweke Didmus ndani, haiwezekani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hawa ni watu hawana msimamo. Na shangaa ati naweza kuwa pale juu na nyumbani ati gavana wangu ni Didmus. Ole wenu, poleni sana. Hata mai wase yesi kapange kura Mbungoma muno. Mheshimiwa Didmus, madharau niko wanjekesia ne khuli owanga mati mai wase kalo mali sa khwe kura ta. Wati bye kura ya mai wamwene busa sendise ta. Mheshimiwa Wamboka.
Niendelee, nisiendelee? Niendelee, nisiendelee? Kama mnakuja kunipiga, basi wacha microphone niende nyumbani. Ama namna gani? Basi wacha niende nyumbani basi.
And here's where the story stops being about two politicians trading blows at a funeral and becomes about 2027. Sifuna dropped the real bombshell for last. No roadmap announced today, he said. Instead, a full Linda Mwananchi convention is coming to Bungoma later this month, the moment the opposition's 2027 blueprint gets unveiled. He referenced quiet consultations with Trans Nzoia Governor George Natembeya, hinting the tour could kick off there before circling back home to Bungoma.
Wangapi wanasema tutembee pamoja? Jambo la mwisho, kuna mtu ameniuliza hapa, Mheshimiwa PK Salasya. Salasya, kuna mila na desturi za Waluhya. Kuna vitu ambaye hausemei kwa matanga, ama nimekosea? Mzakhulu wabelanano anyala kakhukambila bindu bilala solomele masikata. The declaration on how we are going to go into 2027 is not going to happen here. I am going to organize a major meeting, we as Linda Mwananchi, this month here in Bungoma. Mheshimiwa Natembeya has told us we start in Trans Nzoia. Sikila bandu befu bali bweneyo, si ndio? Tutakuja Trans Nzoia Jumamosi, Jumapili tuingie Posta Grounds. Nilete viongozi wa kina mama, viongozi wa vijana, viongozi wa walimu wako hapa, tulete kila mtu, hata viongozi wa kanisa.
Then in Swahili sharp enough to cut through Western Kenya's political fog, Sifuna told mourners nothing is stopping the Luhya nation because they have arrived at the doorstep of the presidency itself. He invoked Raila Odinga, Baba, crediting him for a political education built on persuasion, not coercion. But make no mistake, observers read between the lines. This was a man measuring the throne, not just the region.
Na ndiposa sisi tumesema ya kwamba kama jamii mwaka wa 2027 tunapiga kura pamoja, na kule kwa meza kama sio Mluhya anakuwa president, wale wenzetu watuambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wakati huu. Haitakuwa ni mambo ya emotions na mambo ya kuitiwa kiti.
Atuwe kuja hapo kuwe prime minister, kuja kuwe speaker, sisi tumekataa. Mimi niliwaambia kwamba hii mambo hii cheo ya Wetangula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo vile wengine wanaomba maendeleo.
Na mkiona mimi nimesimama imara na Mheshimiwa Sifuna, ni lazima mjiulize ni kwa nini. Mjiulize ni kwa nini.
Ukweli ni kwamba huyu kijana Sifuna ametoka wakati iko opportunity kubwa ya kwenda mbele. One, ni kijana. Saizi kuko na msukumo wa vijana wa Gen Z. Pili, ako katika jamii ambayo ni kubwa mno.
Sisi Biblia inatuambia Mungu ataturejeshea miaka yote ambayo ililiwa na nzige. Hawa wananchi hawa ndio wenye kupeana title zote. Hata mimi kule ODM wanafikiria wakininyang'anya katibu mkuu, wakifikiria wakinitoa kama naibu kiranja wa chama ama wa wale walio wachache kwenye Senate, wanafikiria hamutanirudishia. Nyinyi ndio wenye kupeana. Saa hii nasikia mnasema mnataka kunipea kiti ingine. Mumeamua? Mumeamua? Mimi nawaamini kwa sababu hiyo viti yote ni nyinyi mnapeana.
This isn't happening in a vacuum. Sifuna has spent months building Linda Mwananchi from the ground up, rallies, grassroots tours, positioning himself as the anti-establishment voice, cutting through both Kenya Kwanza loyalists and all the opposition fatigue. Some had already floated him as a running mate material, even presidential material, alongside names like former Chief Justice David Maraga. And the tension isn't just political theater, it is turned physical. Sifuna's Linda Mwananchi convoy was recently ambushed with stones in Kisii, particularly Keumbu. Footage went straight to Inspector General Douglas Kanja, with Sifuna demanding the basic right every 2027 aspirant should have, the freedom to campaign without ducking rocks. So what happens next? Bungoma, later this month. The Linda Mwananchi roadmap drops, and it could reshape Western Kenya's entire political chessboard heading into 2027. Today, Edwin Sifuna didn't just attend a funeral. He buried more than a man. He buried Barasa's momentum and planted a flag for something much bigger.
Niendelee, nisiendelee? Niendelee, nisiendelee? Kama mnakuja kunipiga, basi wacha microphone niende nyumbani. Ama namna gani? Basi wacha niende nyumbani basi.
The roadmap is coming. Western Kenya is watching. Every political leader in Western Kenya allied to President William Ruto is currently shaking. And 2027 just got a lot more dangerous for everybody standing in Sifuna's way. What do you think? Drop your comments. Newsroom, Maisha TV, Bushabi Jr.
Let us proceed with our reaction, guys.
Ingia.
Naweza sema ya kwamba Didmus Barasa ajikuta kwa wakati mgumu sana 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 kuhakikisha ya kwamba ameweza
Pia mwenye ako na swali aulize.
kukataliwa kuweza kuhutubia mkutano kule Western, na wanasema nia yao ni moja tu ya kwamba those people are ready to support Edwin Sifuna, bali hawataki mtu yoyote ambaye anasupport William Ruto kule. So Didmus Barasa hadi anajikuta like anasema ya kwamba okay, I'm ready to quit, to leave, because walikuwa wanamtupia hadi viatu, chupa na hata viti asije akaweza kuzungumza. So guys, mi naweza uliza tu ya kwamba yes, Kenya we have rights to talk, rights to do anything, rights to express what you have, but ikifika hapa like people are doing things in different way. But Edwin Sifuna aliambia Didmus Barasa ya kwamba wewe hapa upo Western, una support people from Western and yet unafanya vitu pale bungeni ambavyo vinaumiza watu from Western na inaumiza watu wa Kenya at large. So akawa anamwambia ya kwamba is a high time uweza kubadilika na uweza kusupport watu from Kenya na uweza kusaidia Wakenya wenzako ama uweza kusaidia watu from Western.
Then akawa anajibiwa pia na Natembeya George, akawa anamwambia kwamba is a high time ajue ya kwamba ground inasema one term na ground iko against William Ruto. So anyone mwenye ana support William Ruto ni adui ya watu wa Western, kwa sababu utaona kwamba watu wa Western wakisema ya kwamba is a high time wao pia waweze kusapotiwa kwenye serikali, na wamesema ya kwamba president wao sio mwingine bali ni Edwin Sifuna, na wanasema ya kwamba wapo tayari kujiunga na Edwin Sifuna each and every time, kusupport Edwin Sifuna na pia kuweza kusimama naye itakapofika mwaka 2027. Na wanasema ya kwamba hawahitaji mtu yoyote wa mrengo tofauti aweze kuzungumza ama aweze kusema ya kwamba yeye ana support kwenye government sides ama na hili swala si Bungoma peke yake, naweza sema kwamba hili swala lipo hadi Busia County. Kwa sababu ninasema hivi, utaona kwamba gavana wa Busia ambaye ni Otuoma Joseph ajipata kwa wakati mgumu sana kuweza kuconvince people from Busia County wakiwa wanasema ya kwamba Otuoma ni msaliti ama Otuoma anafanya vitu visivyofaa, na is a high time waweze kujua ya kwamba Otuoma hatakuwa re-elected tena. So ni kama naweza sema tu ya kwamba people from Western wameweza come up with a new strategic whereby wanasema ya kwamba if you support Edwin William Ruto, basi wewe ni adui, na ukitaka kuwa supportive kule Western, basi support Edwin Sifuna.
Mwenye ako na swali?
Na wamekam na new slogan kwamba mtu yoyote anayepewa fursa kuzungumza anaanza na slogan ya kusema "Mimi ndio Sifuna." Ukisema "Mimi ndio Sifuna," bali wanakukubali unazungumza, wanakupa fursa ya kuweza kuzungumza. So hayo ndiyo maneno jinsi yalivyo kwa ground, na watu wanajitokeza kusupport each and every time Edwin Sifuna, na wamesema kwamba chama kinabuniwa na chama ambacho kitaweza kubuniwa, hicho ndicho chama ambacho wataenda nacho Waluhya wote ama viongozi wote wa Mulembe region, kwa sababu wanasema ya kwamba wamekuwa nje ya chama kwa miaka mingi, lakini is a high time watengeneze chama na kisimame na kiwe imara. So Didmus Barasa hatafanya nini kuhakikisha ya kwamba ameweza kukitetea kiti chake na ameweza kukubalika kwa ground, kwa sababu mambo jinsi yanaenda, it seems like ameweza kukataliwa each and every time, na hata yeye mwenyewe anajua kwamba na ground imeweza kumkataa. So guys, ikiwa tu unatazama video zangu na unapenda kazi ambayo unafanya, tafadhali naomba tuweza kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video, ili video ende viral, inahitaji comments zako. So thank you for watching. May God bless you so much. Yours MIKEANN'S Reaction.